Jambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa TV Nyumbani Mwako, leo ni siku tena nyingine ya kumpendeza Mungu machoni pake, kwa kuwa leo imekuwa ni siku ya kipekee kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo mafupi na dada yetu mpendwa, si mwingine ni Advera, ambaye atakwenda kuzungumzia na kuelezea furaha yake alionayo kijamii, kwa kuwa leo ameenda kuwa mke halali ambaye ametambulika kisheria lakini pia na kijamii. Fuatana nami ili tuweze kusikia anachokizungumza na kuelezea furaha yake alionayo. Leo ni siku nyingine tena ya kumshukuru Mungu kwa kuweza kutupa neema na baraka zake hata tukaweza kuiona siku hii ya leo. Nafikiri unatambua kazi ya TV Nyumbani Mwako ni ili kufanya vipindi mbalimbali na kufuatilia matukio ya kihistoria ya jamii pia mbalimbali. Na hivi leo kushoto kwangu niko na bibi harusi mtarajiwa ambaye ataenda kujitambulisha kwa majina yake, lakini pia kuelezea chaneli yetu ya TV Nyumbani Mwako furaha alionayo kwa kuwa anaenda kuingia katika yale maagano matakatifu ya ndoa. Karibu jitambulishe kwa majina.
Asante. Kwa majina naitwa Advera Augustine. Ninamshukuru Mungu kwanza kwa siku hii ya leo muhimu kwangu, lakini kwa ajili pia ya wazazi wangu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu mtarajiwa. Nafurahi kuweza kufika katika ofisi zenu za TV Nyumbani Mwako.
Asante sana Advera. Tunajua maisha ya ndoa ni safari ndefu, kuna milima, kuna mabonde, lakini umeweza kuyavumilia hiyo milima na mabonde, hatimaye leo hii umeweza kufikia hatua ya kwenda kutangaza sasa ndoa na kutangaza kabisa nia kwamba sasa ushakuwa ni mke halali wa mume wako. Hebu zungumza furaha ulionayo kidogo hapo, naisikiaje pia?
Furaha ni kubwa, haielezeki zaidi tu na namtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo kwa sababu ni siku ambayo nimeisubiri kwa muda mrefu.
Asante sana. Tunatambua wapo wengi wanakuangalia sasa kupitia chaneli yetu pendwa ya TV Nyumbani Mwako. Na neno gani unataka kuiambia kamati ya mapokezi, kamati ya maandalizi, kamati yote iliyoacha yote na kufanya shughuli hii kuonekana namna hiyo?
Kwanza kabisa kwa sababu jambo tumelianza na Mungu, basi karibuni sana na mjisikie mko huru kwa ajili ya kufurahi pamoja na mimi na kumtukuza Mungu, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo linamrudishia Mungu utukufu. Basi karibuni na muwe na amani, muwe na furaha. Kwa wale ambao wamekuja wana makwazo ndani ya moyo wao, basi siku hii iwe ni siku ambayo watatoka hapa wakiwa na amani baada ya kushuhudia siku yangu muhimu hii, mimi pamoja na mtarajiwa. Basi naamini hata kwa mambo yatakavyozidi kuendelea hapa, basi kila mmoja aondoke ana furaha. Lakini pia zaidi ya yote namwombea hata yule anayetamani kupata mwenza basi apate, kwa sababu ni furaha ambayo haielezeki.
Asante sana Advera. Tunajua katika maisha ya leo na nyakati tulizonazo kuna baadhi ya watu ambao wanakosa ujasiri wa kuingia katika maisha ya ndoa kwa sababu labda ya kusema kwamba wanaume wa siku hizi labda sio waaminifu, sio wa kweli. Lakini pia tukirudi kwa upande wa pili, wanaume tunaweza tukasema pia wanawake si wa kweli na pia sio waaminifu. Kwa hiyo katika jinsia zote mbili hatuna ule uwiano sahihi, yani hatuaminiani tuseme kwa njia nyingine, si ndio? Unataka kuambia ni sasa wale wote ambao bado imani yao haijakomaa katika kuingia maisha ya ndoa?
Ninashukuru kwanza umesema imani yao haijakomaa. Niseme tu ni kweli imani inakuwa bado haijakomaa, kwa sababu inawezekana hata mimi niliwahi kufikiria hivyo, lakini ukishakuwa na imani iliyokomaa hasa mbele za Mungu, kila jambo linawezekana. Kwa hiyo naweza nikamwambia kwa yule ambaye anawaza labda kwamba wanawake hakuna waaminifu ama wenye malengo ya kuolewa, ama wanaume hawapo wenye kuoa, ama uaminifu ambao wanaweza kuwa waaminifu hata kipindi cha uchumba mpaka ndoa. Wawe na imani zaidi, imani wawe na imani kwa Mungu, kwa sababu unaweza ukasema inawezekana, lakini kama huamini katika Mungu bado ni kazi bure. Kwa hiyo mimi mpaka hapa naweza nikasema ninaamini kwamba wapo wanaume waoaji, na kwa sababu pia mimi ni mwanamke ambaye nimekuwa niko tayari kuolewa, basi ninaamini pia wanawake ambao wako tayari kuolewa wapo.
Asante sana Advera. Tukiachana na hilo sasa, tunakuja kwenye uhalisia wa maisha yako ambayo uliweza kuvumilia kipindi chote hicho mpaka leo hii ukafikia katika hii hatua ya maisha ya ndoa.
Tukitambua na tukijua kwamba changamoto za hapa na pale zipo, makwazo ndani ya uchumba. Ni uliwezaje? Kwanza uchumba wako umekuchukua muda gani mpaka sasa? Ni miezi, ni miaka au hivyo?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri sana ambalo ni nafikiri majibu yake si kwa faida yangu, ni kwa ajili ya faida ya wasikilizaji na watazamaji, lakini kwa ajili ya mabinti na mtu yeyote ambaye anasubiri kwa ajili ya kupata siku yake muhimu kama hii. Cha kwanza kabisa mimi niliwezaje ni kwamba niliweza kwa sababu nilikuwa namtumainia Mungu. Kwa sababu nakumbuka maneno yanakuwa ni mengi, na sio tu maneno, unafika mahali hata watu wako wa karibu wanakutamkia maneno ambayo yanakukatisha tamaa. Mtu anakuuliza hujaolewa, una watoto, yani vitu kama hivyo, maswali kama hayo yanaumiza na yanakatisha tamaa. Lakini ukiwa unajitambua, unaamini Mungu yupo na unaamini kwamba kila jambo lina wakati wake. Na mimi siku zote nilikuwa hata nikipiga magoti mbele za Mungu na naweza tu kumwambia kwamba najua kwamba bado unaniona, bado siko tayari, kwa sababu kuna vitu unanikamilisha. Kwa siku, kwa muda wako ambao utaona nimekamilika kuwa mke, basi najua mume wangu yupo mahali atanifuata na tutaweza kuendelea na taratibu za maisha ya ndoa. Kwa hiyo naamini kwamba alikuwa bado ananikamilisha. Mimi sikuwa na moyo wa kukata tamaa. Niliamini mume wangu yupo mwenye kunipenda vizuri na mimi nitamheshimu na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo niliishi kwa imani, nikiamini muda wangu ukiwa tayari, nikiamini nikishakuwa tayari kwa kukamilishwa na Mungu kuwa mke, basi mume wangu pia atakuwepo. Na mume wangu kule aliko nilikuwa naamini anaendelea kukamilishwa.
Asante. Hebu kwanza mwangalie mume wako alafu mwambie jambo lolote lile kutoka moyoni.
Kwanza mume wangu, naomba tu nikwambie neno moja ambalo ili neno naomba uwe unalikumbuka kila siku. Ni neno dogo sana lakini kwangu lina thamani kubwa sana na mbele za Mungu. Naomba tu niseme asante kwa kunichagua. Neno asante kwako ni kubwa sana kutoka moyoni mwangu na kushukuru sana kwa sababu najua wapo warembo wengi kuliko mimi, wapo wanawake huenda wana sifa nyingi nzuri kuliko mimi, lakini umeniona ukanichagua niwe mke wako. Nasema asante. Na pia nipende tu kusema hivi, katika yote ambayo umenifanyia mume wangu, pamoja na kunichagua, kunipenda mimi na kunioa, nimekutungia kawimbo mume wangu, naomba ukasikilize. Kanatoka ndani ya moyo wangu, kawe ni ukumbusho siku zote za maisha yetu.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji wa TV Nyumbani Mwako. Basi tumemsikia Advera akiwa anazungumza na kumshukuru mume wake na akasema asante kwa kuwa amemchagua kati ya wanawake wengine wote. Basi nami sina la kuzungumza zaidi kwa kuwa Advera amezungumza yote na akamaliza kwa yale ya upendo. Ila neno moja tu nalizungumza kwa shemeji yetu ambaye umemchagua Advera kama sehemu ya maisha. Tutambue kweli hata wanaume siku hizi nao ni wanaume ambao Mungu ameenda kuwapa nafasi nzuri kabisa, lakini wanaume wengine tunaweza tukaishi kwa misingi ambayo sio sahihi. Kwa kuwa Advera amekusifia na kusema nashukuru, basi tukasimama katika ile misimamo inampendeza Mungu lakini pia na mwanadamu. Tumemsikia akasema kwamba ana wimbo mfupi uliotoka moyoni mwake, anakuimbia kama sehemu ya kuonyesha ni zawadi, na kila utakapoangalia hii video basi huu wimbo utausikia. Nami kama mtangazaji wako Sovereign Valentine Tairo au MC Tairo, mshereheshaji wa shughuli yetu siku hii ya leo, basi nitaingia kwenye mapumziko mafupi ili basi tuweze kuchukua tena muda mwingine wa kuzungumza na Advera baada ya kusikiliza huu wimbo. Lakini pia bila kumsahau manager director aliye nyuma ya kamera si mwingine bali ni Azizi Kikojo. Tupate mapumziko mafupi.
Tumwesige mume wangu, tumwesige mume wangu, tumwesige mume wangu, tumwesige mume wangu. Namshukuru Mungu kwa ajili yako mume wangu, na washukuru wazazi wako kwa kukuleta duniani. Namshukuru Shukuru wazazi wako kwa kukuleta duniani. Uliona wengi ukanichagua, na sasa ni mke wako milele. Uliona wengi ukanichagua, na sasa ni mke wako milele. Umeniheshimisha kwa wazazi wangu na Mungu wangu pia. Umeniheshimisha kwa wazazi wangu na Mungu wangu pia. Tumwesige nakupenda, tumwesige nitakuheshimu. Tumwesige nakupenda, tumwesige nitakuheshimu mume wangu. Omukama yakumpa akundindile.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumemsikia Adivera akiwa anaimba wimbo mzuri kabisa ambao aliotunga mahsusi kwa ajili ya mume wake, kumshukuru Mungu, kumshukuru mume wake kwa kumchagua yeye na kumfanya wa kipekee na thamani kubwa hapa duniani, lakini pia kuwashukuru wazazi wa pande zote mbili, kwa upande wa mwanamke lakini pia kwa upande wa mwanaume, na kusema kwamba amemheshimisha. Je, wewe ni heshima gani umeleta kwa mke wako au ni heshima gani umeleta kwa mume wako au wazazi wa pande zote mbili? Tuige mfano kutoka kwa Adivera jioni hii ya leo na usiku huu wa leo ambao amemtungia mume wake wimbo. Asante sana Adivera, kwa kuwa Mungu ameweza kukupa maono na hata ukaweza kukifanyia hiki kitu ambacho itakuwa ni alama kwa kila aliko hapa ndani. Asante Adivera, ulifikiria labda nini zaidi mpaka ukaweza kumtungia mume wako wimbo kama huo?
Kwanza mimi ni mwimbaji, lakini kabla ya kufika siku hii ya leo, kabla ya hapa ni kama miaka miwili iliyopita, nilipata Roho Mtakatifu alinisemesha kitu kuhusiana na mume. Nikawa ilikuwa ni usiku ile alfajiri ile, akanisemesha afu nikasikia kama nina furaha sana moyoni mwangu. Sasa nikajikuta tu najisemea tu, nauona mwanga. Nauona mwanga yani katika vitu vyote ambavyo nilikuwa nikiviombea, ilikuwepo na hili la mume. Sasa wakati huyu mwanaume ametokea, basi nikawa nasema yani lazima, kwa sababu nilionyesha hichi kitu na kilikuwa bado hakijadhihirika, na mume ametokea, basi siku ya siku itabidi nimwimbie na nitaendelea kumwimbia maisha yangu yote. Kwa sababu mimi ni mwimbaji, azitambue hisia zangu kupitia nyimbo.
Asante sana.
Lakini pia Mungu atukuzwe kupitia nyimbo zangu kwa ajili yake.
Asante sana Adivera. Unaposema mwimbaji unamaanisha kwamba ni mwimbaji binafsi ama ni mwimba kwaya kanisani labda ama ni aje?
Mimi ni mwimba kwaya kanisani, lakini pia nina nyimbo ambazo tayari zipo nimetunga, ambazo pamoja na wimbo ambao ni huo wa Nauona Mwanga. Baada ya kuwa nimeona hicho kitu, nilitunga wimbo miaka miwili iliyopita. Huo wimbo wa Nauona Mwanga ni wimbo ambao ni wimbo wangu, lakini kuna nyimbo nyingine pia. Kwa hiyo kae tayari pia kwa ajili ya kusikiliza nyimbo, na mume wangu anajua mimi ni mwimbaji.
Asante sana. Unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya kwanza na ya pili.
Sauti ya kwanza na ya pili. Maana hiyo sauti ya kwanza ikiwa na kwaya imepelea unaweza ukakava. Lakini pia sauti ya pili ikiwa imepelea unaweza ukakava.
Yes.
Mwalimu wa kwaya anaitwa nani?
Namba ni muhifadhi.
Asante sana. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi asante sana.
Maana wa kwangu mwenyewe.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumemwona na kumsikia Adivera, bibi harusi wetu wa jioni hii ya leo, akiwa anazungumza kiunadhifu kubwa zaidi. Lakini pia kubwa zaidi amezungumza akasema wakati alipokuwa kwenye maombi ya kumwomba Mungu aweze kumpa mume, basi alivuviwa na akaweza kuzungumza yale yote, lakini pia akatimiza ndoto zake ambazo Mungu alimuonyesha katika ule wakati wa utafutaji. Na mimi nikushukuru kwa kuwa umeweza kutupa nafasi ya kuweza kujifunza mengi kupitia maisha ya kiimani zaidi.
Asante.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tupate mapumziko mafupi na kisha baada ya hapo basi tutaendelea na hiki kipindi chetu, lakini bila kumsahau meneja director wangu si mwingine aliye nyuma kamera bali ni Azizi Kikonyo, nami mtangazaji wako naitwa Severin Valentine Tairo, lakini pia mimi nitasimama kama media nzima pamoja na mshereheshaji kwa siku hii ya leo.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi baada ya kupata mapumziko mafupi tumerejea tena tukiwa na biharusi wetu si mwingine bali ni Advera kama alivyojitambulisha. Leo kwa kuwa ni siku ya furaha kubwa sana kwake, kama mnavyomuona bado ana wimbo mwingine atakaenda kuuimba kama sehemu ya kuendelea kuonyesha furaha yake. Advera, kwa kuwa leo ni siku yako, ni siku ya tukio muhimu sana kwako, ulikuwa unasubiri kwa kipindi kirefu na kupata tena fursa ya kwenda kuimba wimbo mwingine tuweze kusikiliza kwa pamoja, ili kwa kuangalia TV nyumbani mwetu tuweze kusikiliza kile unachokiongea. Karibu.
Asante. Wimbo
Pandisha juu kidogo mic.
huu kwanza ni kwa ajili ya pia ya kuwatia watu wengine moyo, lakini wimbo wa faraja, wimbo wa kumrudishia Mungu utukufu. Na siku zote tunaamini kwamba imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo hata mimi nilipopata maono ya huu wimbo, nilikuwa na amani ambayo imepitiliza, nilikuwa na amani katika kusubiri kila kitu. Kwa wimbo, jina la wimbo unaitwa Nauona Mwanga. Ukiuona mwanga katika jambo lolote, basi kila kitu kinakuwa kinaenda kukamilika.
Asante. Karibu uimbe tuone na tusikie huo mwanga uliouandaa kwa siku hii ya leo.
Ninakushukuru e Mungu wangu, ninakushukuru e Mungu wangu, ninakushukuru e Mungu wangu, ninakushukuru e Mungu wangu. Sasa nauona mwanga, sasa nauona mwanga. Asante Bwana Mungu, nasema asante. Sasa nauona mwanga, sasa nauona mwanga. Asante Bwana Mungu, nasema asante. Nauona mwanga katika giza nene, nauona mwanga katika pambazuko langu, nauona mwanga katika nyumba yangu, nauona mwanga katika mipango yangu yote. Ninakushukuru e Mungu wangu, ninakushukuru e Mungu wangu, ninakushukuru e Mungu wangu, ninakushukuru e Mungu wangu. Sasa nauona mwanga, sasa nauona mwanga. Asante Bwana Mungu, nasema asante. Sasa nauona mwanga, sasa nauona mwanga. Asante Bwana Mungu, nasema asante. Na mwanga katika maisha yangu, nauona mwanga katika ndoa yangu, nauona mwanga katika ndoa yangu, nauona mwanga katika njia zangu zote. Ninakushukuru e Mungu wangu, ninakushukuru e Mungu wangu, ninakushukuru e Mungu wangu, ninakushukuru e Mungu wangu. Sasa nauona mwanga, sasa nauona mwanga. Asante Bwana Mungu, nasema Mwanga. Asante Bwana Mungu, nasema asante. Maisha.
Hongera sana Advera.
Asante.
Hongera sana, hongera sana na Mungu aendelee kukubariki sana Mungu.
Asante sana. Asante.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV Nyumbani Mwako, basi wakati alipokuwa naimba hakika pia mimi nilishindwa kuvumilia, nikajikuta napiga mguu kwa sababu pia na mimi pia ni mwimbaji wa kwaya, naimba sauti ya tatu. Lakini alichokifanya Advera ameugusa moyo wangu, ameugusa moyo wa jamii, amegusa moyo wa kila mmoja anayetutazama mahali hapa, kwa sababu huu wimbo unasema kwamba ameuona mwanga na namshukuru Mungu. Ni wazi kwamba Mungu hataweza kumwacha katika giza, kwa sababu tayari ameshashukuru baada ya kuona ule mwanga ambao kwake ndo anaendelea kuyaishi yale. Katika magumu Mungu amemwonyesha mwanga, katika maisha ya ndoa Mungu amemwonyesha mwanga. Hongera sana Advera.
Asante.
Advera, tukiachana na hili sasa tunakuja kwenye uhalisia sasa wa maisha ambao sasa unaenda kuyaanza maisha ya ndoa ndani ya siku hizi mbili. Hebu tuambie tamanio lako sasa. Tamanio lako katika ndoa. Tunajua katika maisha ya ndoa kila mtu ana tamanio lake. Wewe tamanio lako kubwa zaidi ni nini? Hebu tuambie.
Asante ndugu mtangazaji. Tamanio langu kubwa la kwanza kabisa ni kwamba familia yangu ni natamani iwe ni familia yenye kumjua Mungu. Kwa sababu bila Mungu hamna chochote kinachowezekana. Kwa hiyo natamani kuanzia mimi, baba na watoto ambao tutajaliwa na Mungu, basi tutakuwa ni kanisa dogo.
Amina.
Hivyo basi kupitia kuwa kanisa dogo Mungu hawezi kutuacha, na mwisho wa siku sisi ndoa yetu itakuwa ni ndoa ya mfano. Watu wengi watatamani kuwa na ndoa kama ya kwetu.
Asante sana Advera. Naamini unafahamu kuna ndoa zenye migogoro. Kuna watu labda marafiki zako wa karibu ambao tayari wameshakuachana labda mke na mume kwa sababu ya kukosa uvumilivu katika maisha ya ndoa. Japokuwa wewe ndio unaenda kuyaanza maisha ya ndoa, lakini ninapokuona kwamba una uzoefu wa uvumilivu wa baadhi ya vitu, je, unataka kuambia nini wale sasa ambao tayari wanaona kama ndoa yao inataka kuwa na mpasuko?
Kwanza kabisa niseme kupitia mfano, hata tuanzie tu hata kwenye huo wimbo kwamba nauona mwanga. Kile unachokiona ndicho kitakachokuwa. Kwa hiyo kama unaona ndoa yako itasumbua, basi itasumbua hivyo hivyo. Kwa hiyo unatakiwa kutengeneza kupitia fikra zako. Usiwaze mambo mabaya. Ukiwaza mambo mabaya sana yatakutokea.
Kama unavyosema wazalo mjinga ndio atakalomtokea.
Ndio itakalomtokea. Kwa hiyo kwa mtu yeyote anayewaza mambo mazuri kwa ndoa yake, basi itakuwa ni nzuri.
Safi kabisa.
Mimi nawaza ndoa yangu itakuwa ni nzuri, itakuwa nzuri. Kama mtu mwingine anataka kuwaza kwamba ndoa yake ni mbaya, basi itakuwa ni mbaya. Vile ambavyo kila mtu anafikiria, kwa sababu hatufanyi hivyo vitu kwa kufanya sisi, tunafanya kwa kuwezeshwa na Mungu.
Amina. Asante sana. Na tukiwa tunafikia ukingoni mwa hiki kipindi chetu, tunajua kwamba kuna ndugu jamaa na marafiki. Unataka kuambia sasa wageni waalikwa, lakini pia usiache kushukuru kamati ya maandalizi kwa ujumla wake.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye yupo mahali hapa. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye alihusika kwa namna ya pekee yake. Si tu kwa kutoa michango yake ya vitu vinavyoonekana, lakini hata kwa mawazo. Kuna watu wengine walitamani kuwa hapa hawajaja kutokana na sababu mbalimbali, wameniombea. Kila mmoja ambaye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine, mimi napenda tu kusema Mungu ambariki sana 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 sana. Na kupitia jambo hili la mimi mtumishi wake Mungu, basi kila mmoja aliyeshiriki Mungu akutane naye. Ni maombi yangu kwa kila mmoja. Kama umeshiriki kwa moyo mmoja, basi Mungu akutane na wewe kwa kila hitaji lako. Kwa imani uone mwanga.
Amina Advera. Nami nikushukuru kwa hayo yote tuliyozungumza, kwa kuwa tayari umeenda kuielimisha jamii kwa njia moja ama nyingine, na mwenye sikio la kusikia atasikia, lakini pia yule ambaye anatamani kufanya maisha mazuri basi anaweza kayapata kwa kupitia hili ulilolifanya. Asante Advera, wakati utakapokwenda kumalizia hiki kipindi chetu kabisa tukiwa ukingoni, unataka kuiambia nini sasa kampuni yetu ya media kwa jumla ambayo imeweza kuchukua hii nafasi kuja kukuhosti kama hivi, lakini na kuzungumza mengine pia kuanzia masuala ya media mpaka ushereheshaji na utangazaji, unasemaje? Karibu.
Mimi napenda kwanza kabisa kushukuru media hii ya TV Nyumbani Mwako, lakini nipende tu kusema kwa wale wote ambao ni wasikilizaji na watazamaji wa media hii TV Nyumbani Mwako, ama wale ambao walikuwa hawaijui, kupitia ili mimi niwaambie tu, hata kama una biashara yako unahitaji kutangaza na Hii media ya TV Nyumbani Mwako wapo tayari, waite popote watakuja, na nafikiri wamekuja kwa ajili ya watu wote, kuanzia hali ya chini mpaka hali ya juu zaidi. Kwa hiyo wako vizuri na nashukuru wamenipa ushirikiano kuanzia kila aina ya hatua ambayo nilikuwa nikiipita, wamenishauri na tumefikia mpaka hapa tulipofikia. Wako vizuri. Mungu aendelee kuwabariki pia.
Asante sana. Neno moja kwa MC.
Nashukuru Mungu pia kwa ajili yake kwa sababu ni MC ambaye yuko vizuri. Amekuwa akinishauri kuanzia mwanzo kabisa na mpaka sasa ambapo tumefikia, na ni mtu ambaye bei zake ziko vizuri. Hata mimi ambaye ni mwimbaji mdogo ambaye ndo kwanza naanza nimeweza kumtumia.
Kumtumia.
Yes.
Adivera kwa kuweza kuishukuru kampuni yetu ya Seven Complete Media Production, lakini pia ikiwa chini ya media yetu ya TV Nyumbani Mwako, nami nikiwa kama mtangazaji wenu au mshereheshaji Severin Valentine Tairo, au unaweza kaniita MC Tairo, lakini pia mimi ndo mmiliki na msimamizi wa TV Nyumbani Mwako. Basi niendelee kuwakaribisha mahali hapa mweze kuwa pamoja nasi katika kufanya yale yote ambayo yanaleta tija kwa jamii. Niendelee kuwaomba tushirikiane katika yale yote tunakusudia kuyafanya kama sehemu ya kuendeleza kufanya au kutunza kumbukumbu katika masuala yetu ya kijamii. Lakini pia bila kusahau aliye nyuma ya kamera si mwingine bali ni director wangu, si mwingine bali ni Azizi Kikonyo. Basi tunatambua kabisa mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Karibuni tujumuike pamoja katika kufanya matangazo mbalimbali, lakini pia katika kusherehesha kama hivi leo tulivyosimama na media yangu nzima. Lakini pia bila kumsahau manager director wangu aliye nyuma ya kamera si mwingine bali ni Azizi Kikonyo, lakini pia manager location si mwingine bali ni Victoria. Karibuni tuendelee kufanya kazi wote kwa pamoja. Kwa pamoja tunasema bye bye.